Kabla sijaanza kukupatia kisa hiki chenye kusisimua, kwanza nakuomba usipende kufanya maamuzi wakati una furaha, wala usipende kufanya maamuzi wakati una hasira. Yaweza kukupata majuto mwisho wa siku, lakini pia hali hizi zinaweza kukuweka mahali pasipofaa hata kidogo. Ndugu yangu, sikiliza simulizi hii fupi upate cha kujifunza. Ni baada tu ya majina kadhaa ya wafungwa kutoka katika gereza la Biharamulo mkoani Kagera kusomwa, na kati ya majina ya wale waliosoma pia jina langu Masumbuko lilikuwa la pili kutajwa katika orodha ile, na taarifa hizo kuwa pale kwenye orodha ile ya majina yale ilikuwa ni kwamba wale wote ambao majina yetu yalikuwa yamesomwa tulikuwa tunatakiwa kuhamishwa kutoka gereza la Biharamulo mkoani Kagera na kuelekea huko katika gereza la Butimba Mwanza kumaliza vifungo vyetu huko, kwa sababu wengi vifungo vyetu vilikuwa ni virefu, yani vifungo vya maisha kabisa. Na katika wafungwa wale wote niliokuwa na umri mdogo nilikuwa ni mimi tu Masumbuko. Kwa orodha ile sasa iliwashtua watu mbalimbali, hasa familia yangu ambayo hii ilikuwa bega kwa bega na mimi kipindi chote kile ambacho nilikuwa pale gerezani Biharamulo. Mara baada ya siku moja, mimi Masumbuko pamoja na wafungwa wenzangu, kabla hatujapelekwa huko katika gereza la Butimba Mwanza, sasa waandishi wa habari walikuja kututembelea, hasa wakataka maongezi kidogo na mimi Masumbuko, kwa sababu nilikuwa nimeonekana mdogo na huko kwenye gereza la Butimba kiukweli hapakuwa na mchezo kabisa. Basi nakumbuka vizuri kabisa mwandishi wa habari wa kituo cha runinga cha taifa kipindi kile TVT, ambapo kwa sasa ndio TBC, alikuja kunitaka nimpatie simulizi yangu mpaka nafika hapa gerezani Biharamulo ilikuwaje na nilikuwa nimefanya makosa gani hasa katika umri ule wa miaka takriban 14 hadi kupelekea kufungwa kifungo kile cha maisha. Nini hasa kilikuwa ni chanzo na nini kilikuwa nyuma ya maisha yangu? Kusema ukweli, mwanzo ilikuwa ni kazi sana, kwa sababu alinifanya nianze kutoa machozi mwandishi wa habari yule wa kituo cha TVT. Basi bwana alisikika akiwa ananipatia moyo na kisha kuniambia nijikaze mdogo wake, kwamba nieleze tu kitu gani ambacho kilinisibu. Jikaze tu, maana matatizo haya yote tumeumbiwa sisi binadamu, alizungumza vile. Nilifuta machozi na kuanza kumsimulia mwandishi ule wa habari mapito yangu yote na nini hasa kilichonifanya katika umri ule mdogo kufungwa kifungo kile kirefu kweli kweli. Basi bwana, nikaanza kumsimulia simulizi yangu mwandishi ule. Ilikuwa hivi. Kwa majina kamili niliyopewa na wazazi wangu nafahamika kama Masumbuko Chaupole Kamuhanda. Umri wangu ni miaka 14 na ni mmoja kati ya watoto watatu wa mzee marehemu Chaupole Kamuhanda, mkazi wa kijiji cha Kibamba hapa hapa katika wilaya ya Biharamulo. Sikubahatika hata kufika darasa la 4, ndugu mwandishi. Yote ilikuwa ni kutokana na gereza kunipenda zaidi kuliko shule ilivyokuwa inanipenda. Kiukweli ndugu mwandishi wa habari, nyumbani kwetu mara tu baba yetu kufariki miaka 3 iliyopita, jukumu la kunilea mimi lilibaki kwa mamangu kipenzi Biko Kwenda, na kwa kuwa mimi nilikuwa bado ni mdogo, nilikuwa sijui kabisa kifo maana yake ni nini kwanza. Na basi kwa kuwa dada zangu walikuwa ni wakubwa kuliko mimi, wao sasa ilibidi ndio washirikiane na mama kutafuta mahitaji ya familia kama vile sabuni, chumvi, mboga na hata unga pia. Na yote yalipatikana mara baada ya mama yangu pamoja na dada zangu wote wawili walipokuwa na kwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya watu ili kusudi ipatikane pesa tu ya kununua mahitaji ya msingi kama hayo. Maisha yale yalikuwa ni magumu sana, ndugu mwandishi. Dada yangu mkubwa ambaye ni wa kwanza katika uzao wa mama yetu anajulikana kwa jina la Agnes. Yeye hakuvumilia kabisa maisha kama yale, aliamua kutoroka na hatukujua kabisa mahali alikokimbilia ilikuwa ni wapi. Basi kuondoka kwa dada Agnes pale nyumbani kulifanya kuingia pengo kubwa kweli kweli katika familia yetu, hasa katika utafutaji. Basi bwana, ndio ikawa ni kama hivyo. Nikikumbuka chozi walinanitoka kaka mwandishi wa habari, kusema ukweli kabisa. Mara baada ya dada Agnes kututoka sasa, mama yangu Biko Kwenda kapata wakati mgumu kweli kweli kutafuta yeye pamoja na dada yangu mwingine ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Edina. Maisha biasha tu yaitwe maisha, ndugu yangu. Hata shule kwa kipindi kile nilikuwa bado darasa la kwanza kabisa. Nilikuwa nakwenda bila hata kula usiku wa jana yake. Nilikuwa nakwenda na njaa shuleni. Yote ilikuwa juu ya wakati mwingine ambao mama pamoja na dada Edina kurudi nyumbani mikono mitupu kabisa, kwa sababu siku hazifanani kabisa, ndugu yangu. Unaweza kwenda kutafuta chakula na usipate siku hiyo, na usipopata ndio unalala njaa.
na unaamka njaa vile vile. Na kwa kuwa mimi nilikuwa ni mdogo kabisa, nilipata wakati mgumu sana kulala njaa na kwenda shuleni bila hata shilingi ya kununulia sambusa za mchele za shilingi 20 kwa muda ule. Ilikuwa inanipatia wakati mgumu sana mimi Masumbuko kwa wakati ule. Basi bwana, siku pamoja na miezi zikawa zinazidi kusonga mbele, na kule kulala njaa kusikoisha kulikuwa kunazidi kuendelea tu. Nakumbuka vizuri, ilikuwa ni mara baada ya miezi kupita tangu dada Agnes kututoka pale nyumbani. Alitoroka huyo dada yetu. Na kwa mshangao wa juu zaidi, mara baada ya miezi 6 kupita, dada Agnes alionekana akiwa anarudi nyumbani, lakini alikuwa mwenye hali mbaya kweli kweli. Alikuwa ni mwenye kuumwa sana na alikuwa ametapakaliwa na madonda katika mwili wake wote. Na kiukweli dada huyo alikuwa amekonda mpaka mifupa ilikuwa inaonekana kabisa na kuhesabika katika mwili wake. Kwa hali ngumu ya pale nyumbani, hata mimi kulala kwangu na njaa kila siku. Lakini mimi nilikuwa naonekana kuwa na mwili mzuri kumzidi dada. Alirudi katika hali ile dada Agnes. Sasa kurudi katika hali hiyo kwa dada kukamfanya mama yetu Biko kwenda kuingia kwenye wakati mwingine mgumu kweli kweli wa kumpambania dada. Ilimbidi yeye kama mzazi aingie katika wakati mgumu kumpambania dada Agnes arudi katika hali yake. Kwa kipindi kile hospitali ilikuwa ngumu sana kusema kweli kwenda kwa sisi maskini, kwa sababu kama pesa tu shilingi 200 ya kununua mafuta ya kujipaka yani baby care ilikuwa inakosekana. Sasa hiyo pesa ya kwenda na dada Agnes hospitali ingepatikana wapi? Kiukweli isingewezekana kabisa. Kwa hivyo dada huyu alianza kupikiwa dawa za kienyeji tu ambazo hizi mama alikuwa anaamini kabisa kwamba zingekuwa msaada kwake, na kumbe bila kujua kwamba dada Agnes alikuwa tayari mwathirika wa virusi vya ukimwi. Dadangu nikimkumbuka huwa chozi linanitoka ndugu yangu. Yote ni kwa sababu nilikuwa nampenda sana, na sote tulikuwa tunampenda dada huyo kwa sababu ndio alikuwa ni dada yetu wa kwanza kabisa kwenye familia. Basi bwana, dadangu alikuwa anazidi kupewa dawa tu na mama. Na alikuwa anapewa zile dawa tu za kienyeji, dawa ambazo zilikuwa zinazidi kumbadilisha kabisa. Mwili wake ulikuwa unaendelea tu kudhoofu kila uchao ndugu yangu. Yote ilikuwa ni kutokana na ugonjwa ambao alikuwa anaugua, ugonjwa ambao ulikuwa unahitaji uangalizi wa juu na kule kufuata taratibu za afya ikiwemo pia kunywa vidonge kila siku na kula vizuri pia. Lakini sisi hatukujua hayo. Na ingekuwa ni vigumu sana kwa dadangu kupata afya nzuri. Kwanza ilikuwa ni kutokana na vyakula duni ambavyo tulikuwa tunakula sisi pale nyumbani. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, lakini bado dada hakuonyesha kabisa kubadilika, bali alikuwa anazidi kudhoofu mwili wake tu. Ndugu wa karibu pamoja na marafiki zake wa mama walimshauri kuuza hata kipisi kidogo cha sehemu ambayo tulikuwa tunaishi ili kwenda kumtafutia ufumbuzi wa wataalamu, yaani waganga, dada yetu. Basi bwana, siku zote ushauri huwa unabebwa kama ulivyo kwa tulio wengi sisi, hasa sisi masikini, bila hata kuuchambua. Mama akabeba ule ushauri kama ulivyo. Ulikuwa ni ushauri kutoka kwa ndugu zake pamoja na marafiki. Aliubeba vile vile hata bila kuuchambua. Akaamua kuuza kipande kidogo cha ardhi na kwenda kumpeleka dada Agnes kwa waganga wa jadi ili kusudi kuangalia tatizo lilikuwa ni nini. Huwa inauchoma sana moyo wangu kweli kweli kila ambapo wanakumbuka haya matukio. Lakini sasa mama alikuwa mwenye mapenzi ya dhati kabisa na wanaye kweli kweli. Angefanya kitu gani na ili hali baba yetu hatukuwa naye? Lakini licha matatizo mengi ambayo tulikuwa tunapitia hapo nyuma, mama alikuwa hajawahi kabisa kufikiria kuuza ardhi. Wakati siku zote tulikuwa tunalala njaa, tulikuwa hatuwezi hata kujinunulia nguo mpya, ndugu mwandishi. Lakini aliuza ardhi hii kumsaidia dada yetu ambaye huyu aliondoka hata bila kuaga nyumbani. Na tena aliondoka kwa kutoroka kama mwizi kabisa usiku wa manane. Ndio ujue kabisa kwamba mama yetu alikuwa na mapenzi kiasi gani na hawa watoto wake. Sasa acha niendelee kukusimulia simulizi yangu ndugu mwandishi. Basi bwana, kuuza ardhi ile hakukuweza kabisa kuzaa matunda, kwa sababu mama alizunguka kwa waganga mbalimbali bila hata mafanikio. Wengi walikuwa wanadai kwamba dada yetu yani Agnes alikuwa karogwa, na walidai kwamba dada huyu alikuwa akatupiwa pepo na mmoja kati ya baba zetu wadogo. Na kumbe haikuwa hivyo kabisa ndugu yangu. Siku zote waganga huwa ni wachonganishi tu, na ukiwaweka sana mbele katika mambo yako lazima utapotea. Basi bwana, mama yangu akajikuta akiwa anafuata maneno ya waganga kwa kujikuta akiwa anaingia ugomvi na baba yangu mdogo Haji. Yote ilikuwa ni kutokana tu na kuamini maneno ya mganga yule kutokea Busibo.
Sasa familia yote na ukoo mzima wa mzee Kamuhanda sasa ukaingia ndoa, na wanafamilia wote waliacha kabisa kutembeleana, na kila mtu alikuwa anaonya watoto wake kutoenda kwa mwenzake kuhofia kurogana. Ugomvi na uchawi ukawa amri ya siku kwa kila upande. Ndugu yangu, mama alikuwa anajihami kivyake, na kwa baba mdogo wetu pia alikuwa anajihami kivyake vile vile pia. Basi watoto ndio tuliopata tabu kweli kweli, manake sio kwa chale kama zile za kila siku zisizokuwa zinaisha. Mama alikuja na waganga kila siku na tulichanjwa na kuchanjwa tena. Alikuwa anaamini kwamba alikuwa anatukinga juu ya baba mdogo Haji, na kumbe haikuwa hivyo kabisa. Na waganga walikuwa wanataka kumtafunia tu mama pesa zake. Mama yangu kipenzi Bikukwenda, ndugu mwandishi wa habari, alikuwa anazidi kutoa pesa tu kwa waganga akiamini kweli kwamba baba mdogo ndio alikuwa anatoroga. Basi ni kweli kabisa walifanikiwa, kwa sababu kila hatua ambayo mama alikuwa anakanyaga alikuwa anaweka mbele waganga tu, na waganga walikuwa wanazidi kuchota pesa tu. Waganga walikuwa ni waganga katika kichwa cha mama. Yote ilikuwa ni juu ya kunusuru maisha ya mtoto wake dada Agnes, ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa amerogwa, na kumbe haikuwa hivyo kabisa. Nakwambia kwamba omba yasikukute haya ambayo nakusimulia. Yasikilize tu kwa mwenzako kama hivi. Mtu haweki chakula mdomoni mwenyewe. Kunahitaji moyo mkubwa kweli kweli, kunahitaji moyo mkomavu kweli kweli. Bila hivyo naweza kumshika mchawi kila mtu. Utavunja nazi sana na kuku na mbuzi wako wataliwa kweli kweli na kuchinjwa sana, kisa kuamini tu mambo ya uchawi. Na hawa watu wanaojiita kina mganga Sangoma hawa watakulia sana pesa zako. Moyo mgumu ulikuwa unahitajika kweli kweli katika kipindi kama kile katika familia yetu ambacho tulikuwa tunapitia. Basi bwana Masumbuko, mimi sikupenda kabisa vitendo vile vyote vya mama vya kuleta waganga kila siku pale nyumbani. Yaani mpaka siku moja sasa nakumbuka nilimuuliza hivi mama, mama, kweli dada Agnes atapona ama hawa waganga wanakula tu pesa zetu? Mama hakupenda swala hilo. Maana nakumbuka vizuri kabisa kwa hasira kweli kweli aliniangalia na nilichoambulia ni kipigo tu pale kutoka kwa mama yangu huyo. Lakini sikuwa nikisema vibaya kwa sababu hali yenyewe nilikuwa naiona kabisa hata kwa umri wangu mdogo kama ule ambao nilikuwa nao. Nilikuwa naona kabisa kila siku waganga, kila siku chale, kila siku waganga, na pesa zilikuwa zinaisha tu. Mama hakutaka kabisa kusikia chochote kutoka kwa sisi wanaye, yani mimi pamoja na dada Edina. Hakutaka kabisa. Alikuwa anadai kwamba sisi ni wale wale tu. Basi bwana, mwaka sasa ukaisha huo. Mama alikuwa bado tu anahangaika na matibabu ya dada Agnes kwa waganga wa kienyeji vile vile, na kwa wengine tulikuwa tumeathirika na chale tu kwenye miili yetu. Yaani miili ilikuwa ni kama ina vidonda na kumbe ni chale hizo za waganga. Kwa umri wangu mdogo ambao nilikuwa nao Masumbuko, mimi nilikuwa na chale nyingi hata zaidi ya miaka 52 ya mama yangu. Mama alikuwa anazidi kutusihi sisi watoto wake kwamba tuchanjwe kama kinga, eti ili kusudi watu wabaya wasitudhuru. Na watu hao wabaya ambao mama alikuwa anawataja ni akina baba mdogo Haji. Yaani hata afadhali yangu mimi hata mara 10 zaidi. Sasa kwa dada Agnes, yeye chale ndio zilikuwa zimejaa kila sehemu kwa mwili wake, kwa sababu yeye ndio alikuwa na mgonjwa. Kwa hivyo alikuwa anachanjwa kila siku, alikuwa anachanjwa kila siku tu. Basi bwana, waganga wale waliendelea tu kuletwa nyumbani. Pia na muda mwingine tulikuwa hata tunashindwa kulala, na yote ilikuwa ni kutokana na makelele pamoja na harufu za mioshi ya dawa ambayo hii ilikuwa haikatiki kabisa katika nyumba yetu ndogo ya chumba kimoja na sebule. Masumbuko, mimi nilikuwa sipendi kabisa masuala ya ushirikina, lakini sikuwa na jinsi sasa na mambo yale yote ya waganga wale ambao mama alikuwa anawaleta. Na mambo hayo sasa yalikuwa anafanya ukoo mzima ututenge. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kusurihishwa kila siku dhidi ya ugomvi ambao huo ulikuwa unatokea juu ya familia yetu na ile familia ya baba mdogo Haji. Basi mkuu wa ukoo wetu ambaye ni baba mkubwa akachukua jukumu la kututenga kabisa sisi na akatufanya kuwa mbali kabisa na ukoo wao. Na ukoo alikuwa anasema kwamba kwa kuwa mama alikuwa amekataa kumsikiliza yeye kama mkubwa wa ukoo wa mzee Kamuhanda, basi lolote litakalotukuta sisi wao hawatahusika kabisa. Ukoo hautashirikiana kabisa na sisi kamwe. Hata ikiwa suala la msiba, sisi familia mbili tutalijua kuanzia leo. Ukoo hautujui kabisa. Basi sisi tufanye vile ambavyo tunaweza, tuendelee tu na mambo yetu. Hayo yalikuwa ni maneno ya baba mkubwa mara baada ya kusuluhisha ugomvi wa mama pamoja na baba mdogo Haji kwa muda mrefu na kutopata kabisa suluhu. Sasa ilikuwa ni mara baada ya ukoo kututenga kabisa. Nakumbuka vizuri kabisa kijijini kwetu, yani kule Kibamba, kulikuwa na watu wa ngaza na ushauri wale.
Walikuwa wanatoa elimu kuhusu maambukizi ya ukimwi na kupima watu kwa hiari na vitu kama hivyo. Sasa kwa hali ambayo alikuwa nayo dada yetu Agnes, wananchi wengi walianza kumshauri mama kwamba watu wale sasa wakamwangalia dada Agnes, labda angekuwa naye pia na maambukizi yale ya ukimwi. Yote yalikuwa na kutokana tu na elimu ya watu wale ambao walikuwa wametoa kwa jamii. Basi mama ilimbidi aridhie tu kwa sababu hakuwa na jinsi, na ukizingatia amefanya matibabu zaidi ya mwaka mzima kwa uganga na hajapata kabisa lolote. Hakuwa na cha kufanya mama, ilibidi tu awapigie goti watu wale wahamasishaji wa Angaza na kisha kuwaomba wakampime mwanaye, yani dada Agnes. Basi bwana we, tukiwa hatuna hili wala lile, tukiwa tunaendelea tuna kazi za kupalilia migomba, tukaona gari kubwa jeupe lilikuwa linakuja na kupaki pale nyumbani. Kwa mshangao mkubwa tulisimamisha kazi ili kusudi tuone hilo gari kubwa lilikuwa limemleta nani na ni kwa nini lilikuwa limekuja kusimama pale nyumbani. Basi mara tu baada ya gari hilo sasa lililokuwa na rangi nyeupe kusimama, kwa mshangao mkubwa tulimwona mama akiwa anashuka kutoka ndani ya gari hilo, na kulikuwa na watu wawili waliovalia mavazi ya kidaktari. Mimi pamoja na dada Edina tulibaki tukiwa tunamtazama mama pamoja na wale watu wawili mpaka nao wakaingia ndani, lakini sikutaka kubaki nyuma, na mimi niliondoka na kwenda ndani walipokuwa watu wale pamoja na mama pia. Hauwezi kabisa kuamini ndugu msikilizaji, nilikuta dada Agnes alikuwa anachomwa sindano na watu wale, walivuta damu katika mwili wake kidogo tu na kisha kuondoka nayo, na kwa alikuwa anamtaka mama kwa mvumilivu kidogo ili kusudi wao wapeleke vipimo vyake dada Agnes katika hospitali teule ya Biharamulo mjini na wangemletea majibu muda si mrefu. Mama alisema sawa tu. Alisema sawa, na wale watu wote sasa nilivyowaona niliwasalimia kwa ucheshi niliokuwa nao mimi, na ucheshi wangu ukanifanya wanipatie pesa kidogo kwa ajili ya kununua pipi kidonge mimi Masumbuko. Basi wale watu wakaingia kwenye gari lao na kisha kuondoka, na mara baada ya watu wale kuondoka tu na mimi huyo nikaingia madukani kununua pipi yangu. Siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu ya ugeni ule uliokuwa umekuja pale nyumbani. Na mara baada ya masaa 6 hivi kupita, wale watu walirudi, walikuwa tayari na majibu ya dada Agnes. Na walifika na kisha kumkuta mamangu pale pale. Bila shaka walimuomba mama kutopaniki kwa majibu ambayo atayapokea kutokea kwao. Mama alivuta pumzi kidogo na kisha kusema sawa. Sawa, mimi niko tayari. Niko tayari kwa majibu yoyote kutoka kwenu, alizungumza pale mama. Basi bwana, ndipo sasa wale madaktari walivyomwambia ukweli kabisa mama kwamba mwanae, yani dada yetu Agnes, alikuwa mwathirika na virusi vyake vilikuwa tayari vimeshakomaa kweli kweli. Kwa hivyo sasa inatakiwa uangalizi wa hali ya juu sana kwa mwanae kama mzazi na kumpatia faraja, na walimpatia baadhi ya dawa za kutumia pia. Nakumbuka vizuri hata mimi zile dawa niliziona zilikuwa ndani ya kichupa cha kiplastiki cheupe hivi. Dada Agnes alianza kutumia dozi ya virusi vya ukimwi. Sasa ni baada ya mwezi mmoja kupita, dada Agnes akiwa anatumia hizo dawa za VVU. Afya yake ilianza kurudi kabisa, na yale madonda ambayo alikuwa nayo yalianza kupona kidogo kidogo. Hawezi kabisa kuamini ndugu mwandishi. Nashindwa kabisa niendelee vipi kwa sababu nahisi uchungu sana nikikumbuka haya yote. Dada Agnes alizidi kutumia vidonge vile kila kukicha, lakini mama hakutaka kabisa sisi pamoja na huyo dada tuchangie kitu chochote kile pamoja naye. Hata vyombo akaenda kumnunulia vyake kabisa kwa ajili ya chakula. Na pia hata kulala pia alikuwa analala peke yake kabisa jikoni, na sisi wengine tulikuwa tunalala ndani ya nyumba ile kubwa. Kiukweli mama alimtenga kweli kweli dada Agnes. Mama pamoja na dada Edina walimtenga kweli kweli dada Agnes mara tu baada ya kujua kwamba alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi sikupenda kabisa Masumbuko. Sikupenda kabisa hizi tabia za mama pamoja na dada Edina. Mimi muda wote nilikuwa nikishinda dada Agnes kule jikoni, na mama alivyokuwa akinikuta naye alikuwa akinipatia kipigo cha mbwa mwizi kabisa. Na dada Agnes alikuwa anatukana sana, kwa nini alikuwa amekaa na mimi? Yaani badala ya kumpatia faraja alikuwa anatukanwa. Basi bwana, miaka hiyo ilikuwa inazidi kusonga mbele, na sasa Masumbuko nilikuwa darasa la 3. Kwa manyanyaso yale dada Agnes aliona ni bora afe tu, maana alikuwa haoni faida yoyote ya kuendelea kuishi, na aliona hana thamani tena ya kuishi katika dunia hii. Maana hata yule ambaye alikuwa anadhani ya kwamba atampatia faraja ambaye ni mama yetu mzazi, naye alikuwa amemgeuka. Alikuwa ni sindano iliyokuwa inamchoma kila siku. Mama alikuwa anazidisha manyanyaso kwa dada Agnes. Muda mwingine alikuwa anamtukana kabisa na kusema kwamba ni bora afe tu. Alisema kwamba hana faida kabisa kwenye dunia, na alikuwa anasema kwamba yeye watoto wake walikuwa ni wawili tu, Edina pamoja na mimi Masumbuko. Yeye hakuwa ni mwanae kabisa, na alikuwa anamtukana kwamba alikuwa ni mshenzi mkubwa, Amemfanya auze ardhi yake ambayo labda pengine angelima. Alikuwa anasema kwamba hana faida yoyote kwake na ni bora afe tu hata leo. Maneno hayo yaliyokuwa na dhihaka yenye kuchoma mamangu alikuwa anatoa tu kwa dada yetu Agnes. Kiukweli maneno ya mama yalikuwa ni maneno ya kusikitisha kweli kweli. Yalikuwa ni maneno ya kukatisha tamaa. Hata mimi na umri wangu mdogo Masumbuko sikupenda kabisa mama alivyokuwa akimfanyia vile dada. Basi bwana dada hakuweza kabisa kuvumilia manyanyaso kama yale na matusi ya kila siku. Aliamua kumeza vidonge kama 20 hivi kwa wakati mmoja, na kiukweli ndipo umauti ulimkuta dada Agnes. Umauti ulimkuta dada yetu kipenzi Agnes. Akawa ndio katutoka kivile. Ndugu mwandishi, nashindwa hata kuendelea. Ndugu mwandishi, ngoja kwanza nifute machozi, kwa sababu huwa inaniumiza kweli kweli kila nikikumbuka kifo cha dadangu kipenzi Agnes. Mwandishi wa habari wa runinga ya taifa kituo cha TVT sasa alisikika akiwa anazungumza, pole kijana kwa kilichokukuta. Pole sana mdogo wangu Masumbuko. Jikaze. Jikaze mdogo wangu Masumbuko. Mara baada ya kifo cha dadako sasa kitu gani ambacho kilifuata? Hayo yalikuwa na maneno ambayo mwandishi wale wa habari alisikika akiwa ananiuliza. Basi bwana Masumbuko, mimi nikaendelea tu kumsimulia. Mara baada ya kifo sasa cha dada yetu Agnes, mama alienda kutoa taarifa kwenye ukoo. Na huwezi kuamini kabisa ndugu mwandishi, alifukuzwa kama mbwa mwizi na baba mkubwa akisema kwamba nyinyi tushaondoa kwenye ukoo wa mzee Kamuhanda, kwa hivyo hatuwajui kwa lolote, wewe nenda zako tu, wewe nenda tu, wala usiwahi kurudi tena hapa nyumbani kwangu. Maana mimi niliwashauri mwanzo na kuwasuluhisha, lakini hamkutaka kabisa kunisikiliza wewe pamoja na mwenzio. Na sasa tunamsubiria yamkute kama haya kwako kusudi aje hapa tuone. Mama aliondoka na uko alikuwa anajiinamia tu. Alikuwa analia kama mtoto mdogo mama. Mama yangu alikuwa anamlilia dada Agnes wakati yeye mwanzo alikuwa anasema kwamba ni bora afe tu. Nilikuwa namuona wa ajabu mama yangu. Mwanzo alikuwa anasema kwamba dada hakuwa na faida yoyote. Hata sikuwa najua ni kwa nini mama alikuwa analia kusema kweli. Sikujua kabisa Masumbuko mimi. Kweli hapo ndipo sasa nilipoamini msemo ule wa wahenga kutokea Njombe kule kwa kina Felix Mwenda, wanaosema kwamba thamani ya mtu siku zote huonekana tu pale ambapo mauti unapomkuta, ama thamani ya mtu siku zote huonekana pale ambapo anakuwa hayupo. Niliamini msemo huo kwamba ni kweli kabisa mimi Masumbuko. Basi bwana mama ilibidi kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji kwamba alikuwa amepata msiba na alikuwa akiomba wanakijiji kumsaidia katika mazishi ya mpendwa wetu, yani yule dada yetu Agnes. Mwenyekiti wa kijiji cha Kibamba alishuka kweli kweli mara baada ya kuambiwa kitu kama kile, eti kuhusu ukoo ulivyokuwa umemtenga na hukutaka kabisa kushirikiana naye. Kwa hivyo hata msiba alitakiwa kuendesha yeye kama yeye, ukoo wote ulikuwa umemtenga mama. Mwenyekiti alimwomba sana mama kuwa mvumilivu kwa kila kitu katika wakati ule mgumu ambao alikuwa anapitia. Basi bwana, wanakijiji wale waliojawa roho nzuri waliungana na mwenyekiti wao na kuja pale nyumbani, walitusaidia kumsitiri mpendwa wetu dada Agnes. Alizikwa vizuri kabisa. Inauma sana kila ambapo nakumbuka. Dadangu Agnes ndio tulikuwa tumemhifadhi hivyo katika nyumba yake ya milele, na hiyo yote ilikuwa ni kwa msaada wa wanakijiji wale walioungana na mwenyekiti wa kijiji kutupatia moyo katika wakati ule mgumu wa kumpoteza mpendwa wetu dada Agnes. Basi ni baada ya miezi miwili kupita mara baada ya kifo cha dada Agnes, maisha nayo yalikuwa yanazidi kusonga mbele tu, ndugu mwandishi. Nakumbuka sasa pale kijijini kuliibuka kijana mmoja ambaye huyu alikuwa akimtongoza sana dadangu Edina. Alikuwa anamtongoza na kuhitaji kuwa naye kimapenzi. Basi yule kijana aliyejulikana kwa jina la Alani alikuwa ni mkorofi kweli kweli, na alikuwa anakuja pale nyumbani na kumchukua dadangu Edina muda wowote ule ambao yeye alikuwa anahitaji bila hata kumwogopa mamangu. Dada Edina penzi la Alani likamtawala kweli kweli, na hadi baadaye alianza kumdharau na mamangu Bika kwenda. Dada Edina alianza kubadilika kitabia, na mama akawa tena asemi kitu chochote kwa dada Edina. Yote alikuwa anamuogopa yule mpenzi wake dada Edina, yani Alani. Mama yangu mimi kiukweli alichokuwa akifanyiwa na dada Edina hata mimi sikuwa napenda kabisa. Sikupenda kabisa mamangu kudhalilishwa vile na Edina. Yote ilikuwa ni kwa shinikizo la huyo Alani mpenzi wake na Edina. Masumbuko mimi sikuwa napenda kabisa. Sikupenda. Hata mimi nilivyojaribu kuzungumza na kumbuka dada alikuwa ananipiga tu. Na alikuwa ananisemea kwa mpenzi wake Alani. Na huyo kijana sasa jinsi alivyokuwa mkorofi kila ambavyo alikuwa anakutana na mimi njiani, Alikuwa ananipiga eti kisa tu nilikuwa namuingilia katika penzi lake. Kiukweli ilikuwa inaniuma sana. Ilikuwa inaniuma kweli kweli kupigwa bila kosa, hali ya kuwa nilikuwa nikimkanya dada kwa uzuri tu asimdharau mama. Sikuchoka mkanya dada, hata japokuwa alikuwa ni mkubwa na mimi nilikuwa ni mdogo, lakini bado nilikuwa naendelea kumsihi kwa makini asijemkuta kama yale yaliyomkuta dada Grace. Lakini yako sita. Alikuwa anaendelea kunipiga tu na kunisemea kwa mpenzi wake Alan, lakini yote sikujali. Sikujali kabisa mimi Masumbuko. Na kiukweli kabisa Alan alikuwa ni kikwazo katika familia yetu, kwa kuwa alikuwa anamfanya hata dada Edina kutoshirikiana kabisa na mama tena katika utafutaji wa mahitaji ya familia. Edina kwa dharau alikuwa anadai kwamba yeye hana mtoto yote. Sasa ya nini ahangaike kutafuta chakula? Alikuwa anadai kwamba mama yangu, yani Biko kwenda, yeye ndiye alikuwa anastahili kufanya kazi yoyote ya kutafuta chakula kwa ajili ya watoto zake, yani mimi pamoja na yeye, na sio yeye dada Edina eti afanye kazi kwa ajili ya familia. Hakuwa tayari kabisa kufanya kazi yoyote. Hayo yalikuwa na maneno ya kebehi kweli kweli ambayo dada Edina alikuwa akimwambia mama yangu. Ilikuwa na mara baada ya mama kumtaka wakatafute kazi wapate pesa ya kununua chakula. Basi dharau zilizidi sana kwa dada Edina, na huko alikuwa anarudi usiku amelewa, na kwa dada huyo alikuwa anamgongea hodi mlangoni, mama amfungulie usiku wa manane. Na mama alipokuwa anachelewa kumfungulia alikuwa anapigwa sana na dada Edina, na mimi nilivyokuwa naingilia kati pia nilikuwa napigwa. Maisha yale yaliendelea vile vile, na sasa dada Edina alikuwa ndio kama baba wa familia, hasa kwa zile tabia zake ambazo alikuwa anafanya. Kwa kuwa nilikuwa ni mdogo, nilianza na kuwaza kwamba ningemkomesha vipi dadangu na huyo Alani wake. Ndipo sasa wazo zito liliponijia ambalo hili limenifanya mpaka leo hii niko hapa gerezani Biharamulo, ndugu mwandishi. Na ndio sababu inayonifanya leo hii nahamishwa hapa gerezani kupelekwa huko katika gereza la Butimba, kwa sababu mimi ni muuaji. Ngoja kwanza nifute machozi kabla ya kuendelea. Sijui hata nilikuwa nawaza nini asi. Sijui hata niliwaza kitu gani kuwa mimi Masumbuko cha upole kama Muhanda. Basi ilikuwa ni hivyo. Mwandishi wa habari akanisisitiza kwamba nijikaze mdogo wangu Masumbuko. Alikuwa anasema kwamba pole sana kwa misukosuko migumu hiyo. Basi mwandishi alisikika akiwa anasema, Mara baada ya hapo sasa mdogo wangu Masumbuko ilikuwaje? Nilijikaza na kisha kuendelea kusimulia tu simulizi yangu. Basi mara baada mimi kuona Alan ndio shinikizo kubwa sana la kumfanya dadangu Edina leo kumtukana hata mama yangu na kumpiga bila sababu. Nilianza na kuona kilichopo ni kumkomesha tu huyu Alan kwa sababu ndio alikuwa ni kiburi cha dada. Basi nikaingia ndani na kisha kuchukua kisu na kutoka nje. Nilianza kunoa kile kisu katika jiwe la kusugulia miguu. Nilikinoa vizuri kabisa kile kisu mpaka makali yake yalizidi makali ya kiwembe kipya, ndugu mwandishi. Basi mara baada ya kunoa kile kisu na kuona kilikuwa kimekuwa na makali yake, nilikimwagia maji na kisha kukisafisha vizuri. Kilikuwa kinaonekana kwamba kilikuwa na makali maradufu zaidi ya hata nyembe. Mara baada ya usafi ule sasa, nikachukua kile kisu changu na kukitunza kwenye mfuko wa kaptula yangu ile ambayo ilikuwa imeshakaa kwa uchafu na kukosa sabuni. Na nikalakia hapo kabisa nikasema kwamba leo ama zangu ama za huyo Alani, mmoja wetu lazima afe kifo leo. Kama nilivyowaza basi ndio ilivyokuwa. Jioni ilipofika sasa, nikaanza kutembea na kisu changu kilikuwa mfukoni vile vile. Nilianza kuzungukia vilabu vyote vya pombe za kienyeji vilivyokuwa pale kijijini kwetu Kimamba. Nilikuwa najua kabisa kwamba jioni ile Alani pamoja na dada Edina nisingewakosa kabisa kwenye vilabu vile vya pombe ambavyo vilikuwa pale kijijini. Basi kilabu cha kwanza cha pombe nilichozungukia niliwakosa, sikuwaona kabisa. Nikapiga hatua bila kuchoka na kwenda kutafuta katika kilabu kingine cha pili ambacho hiki kilikuwa kilomita kama 4 hivi kutokea pale kwenye kile kilabu cha pombe cha mwanzo. Hapo sikuwakosa kabisa. Na sasa ilikuwa ni kama saa 12 hivi za jioni, na kigiza ndio kilikuwa kimeanza kutawala katika kijiji kile. Basi kwa mbali nikamwona Alani walikuwa wamekaa na dada Edina tu. Taratibu sasa nikaanza kuwanyemelea na mimi Masumbuko kwa muda ule target yangu ilikuwa tu kwa Alani, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni chanzo cha matatizo hayo yote katika familia. Yeye ndiye alikuwa anampatia kiburi kweli kweli dada yangu mimi. Basi kila nikikumbuka huwa najilaumu kweli kweli, ni kwa nini nilikuwa nimeua mimi Masumbuko? Kwa nini niliua? Basi nikafika pale na kwa muda ule pale kirabuni kulikuwa kunapigwa mziki wa Saida Karoli.
Nakumbuka vizuri kabisa Alan alikuwa anacheza mziki na kwa dada Edina yeye alikuwa amekaa tu akiwa anaendelea kuponda urabu. Basi kama popo baya vile nikamvamia Alan na kumchomeka kisu cha tumbo na kukimbia pale pale. Hakuna aliyeonekana kunikimbiza kwa sababu walevi wote walipigwa na butwaa mara baada ya mimi kumdunga Alan kisu cha tumbo. Kiukweli Alan damu zikaanza kumtoka kama maji pale pale kwa sababu alikuwa amekunywa pombe nyingi na ndio kilikuwa ni chanzo cha kifo chake Alan. Mara baada ya kufa tu kwa Alan, taarifa zilitolewa kijijini kwamba mimi Masumbuko nimesababisha mauaji, na nikaanza kutafutwa kama shilingi usiku ule wote, lakini bado sikupatikana. Na mimi wakati ule nilikuwa nimejificha juu ya mwembe uliokuwa pembeni ya choo cha nyumbani. Walinitafuta mpaka nyumbani wanakijiji wenye hasira kali, na mamangu nilisikia alikuwa anapigwa sana na wakimkamata aseme kwamba nilikuwa wapi. Lakini mama alikuwa hajui chochote masikini. Mama alikuwa anapigwa na kupigwa tena, lakini bado hakuweza kusema mimi niko wapi. Wakati ule sasa nikasikia sauti ya defender ya polisi ikiwa inaingia pale na huku ilikuwa inapiga kigora. Na kwa muda ule sasa kila mtu alishikilia nafsi yake. Wenye moyo mepesi walijifungia ndani mara baada ya kusikia sauti ya king'ora cha defender ya polisi ikiingia pale. Ilikuwa imeingia pale kijijini na kwa muda ule zilikuwa ni kama saa mbili mbili hivi za usiku. Basi defender ile bwana iliyokuwa na polisi kadhaa ilikuja mpaka nyumbani na kisha kuwakuta raia waliokuwa na hasira kali. Walikuwa wanataka kuchoma nyumba yetu ile ya majani yote moto. Ni juu ya kumshinikiza mama aseme tu mimi Masumbuko nilikuwa wapi. Basi polisi walivyokuta tukio hilo walifyatua risasi juu na mabomu ya machozi yalipigwa, kila mwananchi alikuwa anakimbia njia yake. Lakini muda ule mama yangu alikuwa kashapigika kweli kweli. Basi mara baada ya kuona polisi walikuwa wamewatanisha wananchi wale, ilibidi sasa nijitokeze na kujikabidhisha mwenyewe mikononi mwa polisi. Nilifungwa pingu katika mikono yangu miwili kwa nyuma, na polisi waliondoka na mimi pamoja na mama yangu pia. Nakumbuka vizuri kabisa mama yeye alipelekwa hospitali na mimi nilipelekwa kwenye kituo kidogo cha polisi kama mahabusu kwanza. Nikikumbuka wanaumia kweli kweli mara baada ya kuona kwamba siwezi kuishi kwa uhuru tena. Basi bwana, kesho yake jarada langu likachukuliwa na kupelekwa katika mahakama ya mwanzo katika wilaya ya Biharamulo. Na kwa umri wangu mdogo ule Masumbuko, kila mtu alikuwa na staajabu kweli kweli. Basi familia ya Alan ilifungua kesi na mimi sikutakiwa kupata mdhamana kabisa. Bwana we, siku mbili zilipita. Kesi yangu ilikuwa inaanza kugonga hodi kwenye mahakama ya mwanzo. Na siku ya hukumu yangu ilifika mara baada ya mimi kukubali shtaka langu bila kupinga kabisa. Basi kwa umri wangu mdogo ule wa kipindi kile nikiwa na miaka 10, nilifunguliwa kesi ya mauaji ya bila kusudia na kupewa kifungo cha miaka 25 gerezani. Kila nikikumbuka huwa naumia kweli kweli, ndugu mwandishi. Na huo ndio mkasa wangu ulionifanya leo kuhamishwa huko katika gereza la Butimba Mwanza. Kwa mkasa huu mwandishi wa habari mwenyewe wa runinga ya taifa ya eneo kituo cha TVT ambapo kwa sasa ndio TBC alianza kutoka na machozi na huku alikuwa ananiuliza kama mama huwa anakuja kuniona hapa gerezani. Nilijibu kwamba ndio, mama huwa anakuja kuniona pamoja na dada Edina pia. Lakini kwa sasa itakuwa ni ngumu sana kwa sababu nahamishwa kutoka Kagera na pelekwa huko mbali kabisa Mwanza. Mwandishi wale wa habari alinionea huruma kweli kweli. Alisema tu pole. Alikuwa ananipatia pole tu. Mungu atakusaidia mdogo wangu na utatoka, usiache kumwomba yeye Masumbuko, sawa? Basi ndo hivyo. Mara baada ya mahojiano na mwandishi wale wa habari, basi la magereza lilikuja na kisha kutupakia na kutupeleka huko katika gereza la Butimba Mwanza. Lakini hivi ambavyo nakusimulia hivi sasa hivi na kusihi katika maombi yako unikumbuke na mimi pia, Masumbuko cha upole Kamuhanda, kwa kuwa sikupenda kuua, lakini maisha ndio alinifanya nifanye vile tu. Na huo ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri ambayo nimekusimulia mimi Felix Mwenda, na mtunzi anaitwa Bwana Ardof, na hapa ni Simulizi Mix.